Harun Rashid hikma aliyokuwa nao siku moja alikuwa ataka kujua kati ya bakhili na hasidi nani ni mbaya zaidi. Akashauriana na washauri wake, wakamwambia, huyo akamwambia bakhili ndiye mkorofi, huyo akamwambia hasidi ndiye mkorofi, mpaka mwisho akaona haina haja. Wazee wasema ya nini kuandika kwa mate na wino upo? Tuwaiteni hasidi mkubwa tutafute hapa mjini tumuite. Na wajulikana wale mahasidi, si kwamba wajulikana, hustiriwa tu na wenye mji tu. Tutafute ule hasidi mkubwa hapa tumuite, kisha tutafute mnabakhili mkubwa tumuite, kisha tuangalie. Wakaitwa na watu wakaalikwa. Harun Rashid akamwambia, sasa mimi nataka hivi, mmoja wenu aniambie kile anachotamani atakacho kwangu, mimi nitampatia, lakini yule ambaye atasema nitampa kimoja, yule ambaye amenyamaza nitampa viwili. Sasa amueni mwataka nini na nani atasema. Yule atakaye kusema nitampa kimoja, yule ambaye hakusema nitampa mara mbili ya yule. Bakhili amwambia hasidi anza wewe, hasidi amwambia bakhili anza wewe. Wakavutana mpaka mwisho, hasidi akamwambia basi acha mimi nianze. Akamwambia mfalme, ni chochote ukitaka utapewa viwili, mwenzako atapata viwili au ni vitu fulani. Akamwambia chochote utakachokiomba wewe utapata kimoja, mwenzako viwili. Hasidi akamwambia mimi nakuomba unitoe jicho moja tu. Swalieni Mtume. Ina maana bakhili atatolewa mangapi? Basi mimi nitakuangaa na moja la kuonea, huyo hataona hata moja. Hakuomba hela kwa sababu yule atapata nyingi. Nitoe jicho moja, mwenzangu atatolewa mawili, nitakuwa mimi ngali na moja nitaonea. Harun Rashid alimwambia kweli hasidi ni mkorofi kuliko bakhili. Yaani wataka mwenzako akose yote mawili. Hivi ndivyo alivyo hasidi. Ndio ukaona Mwenyezi Mungu atuambia semeni katika kila wakati, wa min sharri hasidin, jilinde na shari za hasidi akiusudu, kwa sababu hasidi ni hatari na hana sababu. Hasidi atakufuata kwa kila sampuli mpaka hakikisha amekumaliza. Sasa ni kutahadhari. Haya ndiyo maradhi tuliokuwa nayo, maradhi ya fitna tunaambiwa ndiyo maradhi tulionayo. Huu ndio ukweli aliyotuambia Shekhe Mkuu, tutiliane fitna, kuharibiana tu, huyu na huyu asikizana, ngoja nikatie fitna niwagombanishe wasisikizane, kisha nikae kando nasikia raha hawasikizani, kisha nirudi nijifanye mimi nitaka kuwa hakimu wa kuwapatanisha, na wakati mimi ndio mmewatia fitna.
Swalieni Mtume.
Wazee watuambia hakuna onaye kishogo chake, kila mtu huona cha mwenzake. Wewe utaona aibu za mwenzako, kumbe wewe umejaa aibu huzioni. Ndio paka wakasema pale anapomnyoshia mwenzake kidole akamwambia wewe mkorofi sana, asema kweli ni mkorofi, lakini mara moja. Wewe ni mkorofi mara ngapi? Mara tatu, vitatu vinkulekea wewe, kimoja ncha yule. Ina maana yule ni mkorofi mara moja, lakini mkorofi mara tatu, vidole vitatu viko kwako. Wamnyoshie kimoja, wewe una vitatu vinkulekea, kwa sababu wewe una nyingi. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsi. Mswalieni Mtume. Ukitaka kutaja aibu za mwenzako, taja zako kabla za mwenzako. Wewe umejaa aibu, wewe unataka kutaja za mwenzako. Mtume akwambia taja zako. Ndio shekhe letu, mjomba wetu Al-Allama Said Muhammad Sheikh Said Albidhi rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, siku moja tuhadithia tukiwa Madrasa Nuri tusoma, asema kule kijiji cha Siu, Siu kiko ukienda Lamu kuna kijiji huko, watembea kwenye bahari kutoka Lamu mpaka kule kwa boti ni jisali moja au sana ndio ufike Siu, na ndio masharifu wale masagafu watoka huko. Asema kule Siu, hii hadithi ya Mtume ameishika sana, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyub. Asema ikiwa mtu ataka kueleza aibu za mwenzake hualika kijiji kizima, jamaa, kesho tuna kikao, twawaomba mhudhurie. Haya na nukuu maneno ya shekhe langu.
Kisha wafanye uwanjani, waweke viti viwili, kimoja cha kukaa ule atakayekutajia aibu zake na kimoja cha kukaa huyu atakayekutaja aibu. Wakifika ambia, haya jamaa, tumewalika leo, nitaka kutaja aibu za huyu, lakini kulingana na mafundisho ya Mtume, kwanza nitaja aibu zangu kabla ya zake. Kwa hivyo nitataja zangu kisha niwataje, ndio ataje mimi nina aibu kadhaa, nina aibu kadhaa kadhaa kadhaa, kisha na huyu anazo kadhaa. Mswalini Mtume. Kwa hivyo na mimi na wewe tukitaka kutaja za watu tutajeni zetu, kisha tutaje. Lakini wewe mashallah, malaika umeshuka mbinguni, huna tatizo. Yule kila mtu anati, yule ni mkorofi usimuone hivi, yule bwana ni mbaya usimuone hivi. Wewe amin, mashallah mzuri, sina aibu. Nimalize kwa kuwa muda umekwenda na Said Jafar tunataka kustafidi kutoka kwake mengi. Kiswa cha kondoo na mbuzi wazee walikuwa wakitutolea. Namalizia hapa ndio nimpe Said Jafar. Asema wazee, kondoo na mbuzi walitembea pamoja, wakenda wakafika mahali kuna korongo, sio korongo eh? Ehe, sasa pale wakaanza kufikiria itakuwaje, ni lazima turuke hapa, kuteremka haiwezi, kuna maji, ni kuruka. Sasa mbuzi amwambia kondoo, anza wewe kuruka. Ile akiruka ule kondoo akianguka, huyu atageuza njia rudi zake. Kondoo akamwambia mbuzi, ruka wewe. Wakawa wanabishana, huyu wewe, huyu wewe, huyu. Mwisho kondoo akaona tutachelewa, muda utakwenda, bora mimi nianze. Akaruka. Aliporuka kondoo kufika ng'ambo ya pili akavuka salama. Amwambia mwenzake haruka, muona mwenzake mbuzi yuacheka. Acheka kweli kweli paka garagara chini. Kondoo akashangaa, akamuuliza mbuzi, una nini mbona acheka? Mbuzi hawezi kumjibu, bado acheka. Paka kondoo akamkali, bwana hebu sisi tutakwenda tutaketi hapa na upuzi wako wa kucheka cheka. Hebu niambie una nini, turuke twende. Kondoo akaambia, mbuzi akaambia, nacheka uliporuka ule mkia ulinyanyuka nikaona uchi wako. Ndio maana ya kucheka. Kondoo aliposikia vile alicheka kushinda mbuzi. Garagara. Mbuzi akawa mkali, mbona unacheka? Akaambia na kucheka, mimi bahati mbaya nimeruka mkia ukanyanyuka ukaniona uchi wangu. Wewe tangu umezaliwa mkia wako umenyanyuka tu. Sasa unichekaje mimi kwa bahati mbaya? Mimi ni bahati mbaya ule mkia umenyanyuka ukaniona. Wewe tangu uzaliwe mkia wako umeangalia mbinguni, waonekana kila mchuchu wako. Hata kipofu yuona. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.